Lakini kwa ufupi hapa nataka nikuelezee, unapomwamini Yesu Kristo kinachotokea, damu ya Yesu Kristo inakufungulia njia, unampokea Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Akiingia ndani ya moyo wako, unazaliwa mara ya pili, unakuwa kiumbe kipya. Ukishakuwa kiumbe kipya, wewe unafanyika mwenye haki moyoni, na kwa kinywa chako sasa unaanza kukiri, unaupata nini? Wokovu. Na ndio maana sasa wewe kama umempokea Kristo, wewe ndugu yangu, wewe sio mwenye dhambi. Hapana, wewe ni mwenye haki, lakini hiyo haki unaipata kwa njia ya neema, kwa njia ya zawadi. Na ndio maana sasa Yesu Kristo alikuja pale msalabani ili sasa aweze kutuokoa na kutufanya wenye haki. Labda nisome maandiko mengine hapa alafu niende kumaliza. Ukisoma kwenye Wagalatia sura ile ya pili, Wagalatia sura ile ya pili mstari ule wa 16 kuanzia pale, anasema hivi. Wagalatia sura ile ya pili kuanzia mstari wa 16, Paulo mtume anasema, hali tukijua kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Unasikia? Manake Paulo naye anafundisha kama alivyofundisha Yesu kwamba huu mfumo wa kuhesabiwa haki kwa njia ya Torati ulishapitwa na wakati. Hakuna mwanadamu yeyote anayehesabiwa haki kwa njia ya huo mfumo. Unaona? Hakuna kitu kama hicho. Isipokuwa mfumo wa kuhesabiwa haki sasa hivi ni mfumo ambao unahitaji imani. Unaona? Ndio maana hapa anasema hivi, sikiliza kwa makini. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo. Unasikia? Kumbe ukimwamini Yesu unahesabiwa haki, lakini hiyo haki ni kwa imani ya Kristo. Unaona? Anasema wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Nasikia haya maneno? Alafu anasema lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana, anasema kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Hasha. Maana nikiyajenga tena yale niliyobomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimwishie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Alafu anasema hivi, si batili neema ya Mungu. Unisikilize kwa makini. Si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Ngoja nifafanue vizuri sana, nikufungue ufahamu ndugu yangu. Wewe Muislamu na wewe wa dini nyingine, inawezekana wewe ni Mhindu na wa dini zingine mbalimbali mnaonifuatilia duniani. Sikiliza, unaposema kwamba humuhitaji Yesu, unapoukataa wokovu wa Yesu, maana yake ndugu yangu unakataa neema ya Mungu na unaibatili neema ya Mungu, na unapofikiri kwamba utakwenda mbinguni kwa sababu ya matendo yako. Maana mimi nafahamu kwamba kuna spirit of deception. Watu wengi wamedanganyika kwamba watakwenda mbinguni kwa sababu ya matendo yao. Unakuta dini zinawafundisha watu kwamba tenda tu matendo mema utaenda mbinguni. Sikiliza, hakuna mtu yeyote sasa hivi atakayetenda matendo mema alafu akaenda mbinguni. Hakuna. Narudia tena, hakuna mtu yeyote ambaye atakwenda mbinguni kwa sababu ya kutenda matendo mema. Hayupo. Isipokuwa sasa, je, ninapinga matendo mema? Hapana, siyapingi. Lakini matendo mema lazima ufahamu kwamba hayaokoi. Matendo mema hayana wokovu. Ndio maana Yesu Kristo alikuja akamwaga damu yake pale msalabani. Ili nini? Kwa njia ya damu ya Yesu tupate ondoleo la dhambi. Maana yake matendo mema tunayoyatenda sisi pasipo damu ya Yesu hayana faida yoyote. Lakini sasa ili matendo yako mema yawe na faida, matendo mema hayatupeleki mbinguni, ila damu ya Yesu ndio inayotupeleka mbinguni. Tunasamehewa kwa njia ya damu ya Yesu. Halafu hayo matendo yetu mema yatakuwa na faida kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Yesu alisema hivi, atakuja kutulipa sawa sawa na tulivyofanya duniani. Maana yake matendo mema yatakuwa kwa ajili ya ule ufufuo wa wenye haki, ambapo watalipwa matendo mema kama taji. Biblia imeweka kuna aina kama 5 hivi za taji kwenye hii Biblia. Hizi taji zitalipwa watu ambao wamefanya matendo mema. Lakini sasa qualification ya kwenda mbinguni sio matendo mema. Qualification ya kwenda mbinguni ni haki. Hiyo haki unaipataje? Kwa njia ya imani. Na ndio maana lazima umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo unayenifuatilia sehemu mbalimbali duniani, unaponifuatilia sasa hivi, nataka nikwambie hivi, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu usipompokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakugarantii utakwenda jehanamu. Ndio maana Buddha hata kuokoa, Mtume Muhammad hana wokovu, dini yoyote ile haina wokovu isipokuwa huyu Yesu Kristo. Ndio maana alimwaga damu yake akatutoa kwenye mfumo wa Torati. Unisikilize, Islamic nao wanaamini Torati. Unaona?
Ziko dini huku duniani wanaamini juu ya Torati, lakini kwa mujibu wa Biblia kama tulivyosoma pale kwenye Yohana 1:17, Torati ilikuja kwa mkono wa Musa ndugu yangu, lakini neema na kweli vimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Ndio maana unahitaji neema na kweli ili ukombolewe, usafishwe dhambi zako ndugu yangu, kwa njia ya imani utakasike. Sasa unisikilize kwa makini. Yesu Kristo anataka uje jinsi ulivyo. Maana yake kama wewe ni kahaba, njoo na ukahaba wa kwako. Kama wewe ni shoga, njoo na ushoga wa kwako kwa Yesu. Kama wewe ni jambazi, njoo na ujambazi wa kwako kwa Yesu. Kama wewe ni mchawi, njoo na uchawi wa kwako kwa Yesu. Kwa nini? Hatuhesabiwi haki kwa sababu ya hayo. Ukijinyenyekeza ukakubali kama yule mtoza ushuru kwamba mimi sifai, niwe radhi Mungu, haki yangu haiwezi kuniokoa mbele zako, nahitaji haki ambayo ni zawadi. Maana yake unapokuja kwa Kristo, unapoongozwa sala ya toba, Roho Mtakatifu ataingia ndani yako kama zawadi. Akiingia ndani yako, anachukua dhambi zote ulizofanya, anaondoa ile mauti ya kwanza, dhambi ya asili inaondoka ndani mwako, dhambi zote ulizofanya, labda uliua, ulifanya zinaa, sijui ulikuwa mchawi, umetukana, umefanya dhambi nyingi ambazo hazina idadi duniani. Wewe ni shoga, wewe ni kahaba, wewe ni malaya. Ndio maana sasa nisikize kwa makini. Ndio maana Yesu Kristo hakuwahi kumchukia kahaba yoyote, hakuwahi kuwachukia watoza ushuru wala wenye dhambi. Na in fact Yesu Kristo alikaa na kula na watoza ushuru na wenye dhambi. Ndio maana Mafarisayo walikuwa hawaelewani na Yesu. Kwa sababu gani? Waliona huyu Yesu anafanya urafiki na watu wenye dhambi. Na Yesu akawaambia wazi kabisa kwamba huyu ambaye anasema kwamba mtu ambaye ni mzima hahitaji tabibu, lakini wagonjwa ndio wanaohitaji tabibu. Na Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki, isipokuwa alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ili wapate kutubu. Kwa hiyo ndugu yangu, ukijitambua kwamba wewe sio mwenye haki kwa haki yako binafsi, nataka nikupe ushauri sasa hivi, mpokee huyu Yesu Kristo. Anayo zawadi moja inaitwa haki. Na hii zawadi ukiipokea ndio unaokoka, ndio tunaita kuokolewa. Unajua watu wengi sana wanashindwa kufafanua nini maana ya wokovu. Na wengine wanafikiri wokovu ni dhehebu. Lakini nataka nikueleze ukweli kwamba wokovu haujawahi kuwa dhehebu. Wokovu sio dhehebu lolote. Wokovu maana yake, tunapozungumzia swala zima la wokovu, wokovu ni swala zima la wewe kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Ni swala zima la kuondolewa dhambi ya asili ndani yako. Alafu damu ya Yesu inakusafisha. Damu ya Yesu Yesu aliwahi kusema hivi, mimi ndiye njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya kwangu. Maana yake huwezi kwenda kwa Mungu Baba unless umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio maana damu yake inapomwagika sasa inakusababisha wewe uwe mwenye haki kwa njia ya zawadi. Na ndio maana wokovu tunasema ni neema. Yaani hakuna mwanadamu yeyote aliyewahi kufanyia kazi wokovu kwa matendo yake au kwa juhudi yake yoyote. Yesu, ukimwamini Yesu ni so simple. Unapata wokovu so simple. Inawezekana sasa hivi unaponisikiliza labda unakunywa pombe, unakunywa bia pale, unakunywa mipombe, huko kwenye kasino, huko sijui wapi duniani kule kwenye maeneo ya dhambi. Nataka nikuambie hivi, upendo wa Mungu ulishadhihirishwa kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Na Mungu alikupenda sana sana sana, akamtoa Kristo ili nini? Wewe umwamini. Ukimwamini tu anakupa zawadi ya bure ya wokovu. Ndio maana tunakuwa wenye haki kwa njia ya imani. Mimi nilimpokea Yesu Kristo mwaka 99 kama utakavyosikia ushuhuda wangu, na au umeshausikiliza tayari, na kama hujausikiliza angalia kwenye Davista channel hii utaona ushuhuda wa kwangu pale. Unaona, ukiupata ushuhuda wa kwangu utasikiliza pale. Mimi niliokoka mwaka 99. Maana yake nilimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, akaniokoa, akanitakasa, akachukua dhambi za kwangu. Kuanzia pale nikaanza kuishi kwa imani, na ndio maana sasa hivi unaona ninakuhubiria Injili ili ndugu yangu na wewe upate zawadi hii ya wokovu. Hakuna hasara yoyote ndugu yangu kuokoka. Nataka niseme na wewe pale. Ukiona mtu anakataa wokovu ni kwa sababu haelewi maana ya wokovu. Sikiliza, kama kuna uzima wa kimungu, na wokovu ni furushi zima. Nikizungumzia wokovu, wokovu ni furushi zima, unaondolewa dhambi, hiyo ni moja. Lakini wokovu ni furushi zima, unarejeshewa afya yako. Inawezekana una kisukari hapo unaponisikiliza, inawezekana una pressure, inawezekana una kansa, inawezekana una magonjwa ambayo hayatibiki hospitali. Leo nitakuombea na nguvu ya Mungu itakushukia hapo, itakufungua kabisa. Kwa sababu gani? Unapopata wokovu, maana yake unasamehewa dhambi, unarejeshewa afya ya kwako, unaondolewa laana mbalimbali zinazokusumbua. Sijui ulikuwa unasumbuliwa na mizimu ya ukoo, mizimu ya familia, wachawi, sijui wanakutesa, nguvu zozote za giza. Kumbuka Yesu alisema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi Yesu nalikuja ili wawe na uzima. Unaona, kisha wawe nao tele. Sasa nataka nikuombee hapo ndugu yangu, wewe ambaye hujampokea Yesu na unajiona wewe ni mwenye dhambi, Nataka kuanzia leo ufanyike mwenye haki kwa njia ya hii haki ambayo tunaipata sasa kwa njia ya zawadi. Ni haki ambayo tunaipata kwa njia ya zawadi kama nilivyofundisha. Kama unataka kuokoka, na nitakuombea baadaye, kama unataka kuokoka sema maneno haya. Na kwa nini useme? Biblia imeweka wazi kwenye Warumi tuliposoma, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa chake ukiri hata kupata wokovu. Sema maneno haya ikiwa unataka kuokoka sehemu yoyote duniani, labda wewe ni Muislamu au ni Mkristo tu wa jina, lakini hujawahi kuokoka, huna roho wa Mungu ndani yako. Na leo unasema, Pastor Mfinanga, nimekuelewa vizuri sana, nataka niokoke. Kama unataka kuokoka na kumpokea Yesu wa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema kwa sauti maneno haya. Sema, Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Siwezi kujiokoa mwenyewe, siwezi kujiokoa kwa nguvu zangu, ninahitaji msaada. Ninakupokea leo Yesu Kristo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu, unizae mara ya pili, niwe kiumbe kipya kuanzia leo. Damu ya Yesu Kristo inisafishe na kunitakasa. Ninakubali msamaha wa dhambi utokanao na Roho wako Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuniokoa pale msalabani, na kwa kinywa changu ninakiri kuanzia leo mimi nimeokoka. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa dhambi zote. Kuanzia leo ninakiri mimi ni mwenye haki. Kuanzia leo ninakiri mimi ni mtakatifu, kwa sababu wewe umenitakasa. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Ikiwa umesema maneno hayo, nataka nikupe hongera sana kwa kuokoka sehemu yoyote duniani ulipo. Kama hausali kwenye kanisa lolote, basi tafuta mchungaji, mwambie kwamba umeokoka kupitia kipindi hiki kwenye channel ya Davistar. Mwambie kwamba umeokoka na umwambie akubatize kwa maji mengi. Ni kitu cha msingi sana. Lakini kama unaumwa ugonjwa wowote, nataka nikwambie hivi, nikusomea andiko moja alafu nikuombee hapa. Nataka nikuambie kwamba uponyaji ni haki ya msingi ya watoto wa Mungu. Of course uponyaji ni chakula cha watoto wa Mungu. Unaona, waraka wa kwanza wa Petro pale tuliposoma sura ile ya waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari ule wa 24, anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Unasikia? Kwa kupigwa kwake mliponywa. Uponyaji ni kitu ambacho kimeshapita tayari. Maana yake pale msalabani Yesu aliposema imekwisha, maana yake na huo ugonjwa ulikwisha. Kama unaumwa ugonjwa wowote, nataka nikuombee sasa hivi. Inawezekana una kansa, una ukimwi, una uvimbe, sijui una madonda ya tumbo, una kisukari, una pumu, una sickle cell, una chochote kile ambacho hakitokani na mapenzi ya Mungu. Weka mkono sehemu ambapo unaumwa, nitakuombea sasa hivi na nguvu ya Mungu itakushukia mahali unaponifuatilia. Weka mkono sehemu unaumwa, na kama unaumwa magonjwa mengi, weka mkono wako namna hii kwenye moyo, alafu nitakuombea, nguvu ya Mungu itakushukia. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba rehema juu ya mtazamaji wangu anayenifuatilia sehemu yoyote duniani. E Mungu uliye hai, ninaomba lithibitishe neno hili kwamba neno hili ni kweli na ndio. Ninaomba uthibitishe kwamba ulimtuma Yesu Kristo kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya huyu ndugu anayenifuatilia na anaumwa. Ninaomba Bwana Yesu, damu yako ya thamani imsafishe sasa hivi na kumtakasa. Ikiwa kuna mashtaka yoyote ya ibilisi yanayomsababisha awe mgonjwa, Mungu ninamwombea rehema. Ninamwombea rehema sasa hivi. Ninaomba umtakase kwa damu yako na umfutie hayo mashtaka yote yasiwepo katika jina la Yesu Kristo. Umhesabie ni mwenye haki. Na sasa hivi ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, huo ugonjwa unaokutesa ukuachie kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji kuanzia utosi wa kichwa mpaka wewe wa mguu. Kwa jina la Yesu uwe mzima, funguka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo, achia huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo. Wachawi, nguvu za kichawi ambazo zimekufunga zikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, huo ugonjwa utoweke sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Kisukari, achia huyo mtu. Pressure, achia huyo mtu. Kansa, achia huyo mtu. Ukimwi, achia huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka uwe mzima, funguka. Madonda ya tumbo ya kuachia sasa hivi. Hiyo miguu inayowaka moto ipone sasa hivi kwa jina la Yesu. Maumivu kwenye tumbo ya kuachie, maumivu kwenye kichwa ya kuachie, maumivu kwenye misuli ya kuachie kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa wa zinaa utoke kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima. Kama ni mama hauna watoto, weka mkono wako kwenye tumbo la uzazi. Baba, katika jina la Yesu, ikiwa kuna mama yeyote anayeniangalia na anahitaji watoto, Mungu uliye hai, natamka kwa jina la Yesu, Mwakani muda kama huu akawe na watoto kwa jina la Yesu, akakumbatie mtoto kwa jina la Yesu Kristo, kampe haja ya moyo wake. Nafuta maneno yote yaliyotamkwa ya laana kwenye tumbo lake la uzazi kwa damu ya Yesu Kristo. Ninayafuta hayo maneno yafutike kwa damu ya Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima, funguka, funguka, uwe mzima kabisa katika jina la Yesu. Magonjwa yote ambayo sijayataja, magonjwa ya ngozi, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikusafishe na kukutakasa kabisa, uwe huru kwa jina la Yesu. Ugonjwa wote ambao sijautaja kwa jina, lakini unasikia neno la Mungu, kwa jina la Yesu achia huyo mtu. Nguvu za giza, achia huyo mtu na usirudi tena. Na yafunga hayo magonjwa kwenye maisha yako, nafungulia uzima kabisa, uwe mzima katika jina la Yesu. Amen. Ikiwa ndugu yangu umepona ugonjwa wote, Mungu amekufungua, basi nitafurahi kusikia ushuhuda kutoka kwako. Nitatoa namba yangu ya simu hapa, utanitafuta. Lakini pia ndugu yangu, nina ujenzi hapa kanisani. Mimi niko katika nchi ya Tanzania kama nilivyowashirikisha kwenye ile clip nyingine. Niko hapa nchi ya Tanzania sasa hivi, niko na ujenzi hapa kanisani. Nahitaji kuweka floor hapa kanisani, lakini pia hili jengo nataka nilipanue kule nje. Kule nje nataka niongeze jengo hili, lakini pia niko kwenye ujenzi wa choo hapa nje kanisani. Kuna choo kiko na kijenga na natamani kiishe haraka iwezekanavyo, ili sasa niendelee kukuletea mafundisho mengi kwa njia ya YouTube, ili wewe ambaye unanifuatilia sehemu yote duniani uweze kufunguliwa. Ikiwa Mungu anaweka mzigo ndani yako, na pia nahitaji vyombo kama nilivyosema, nahitaji kununua vyombo, nahitaji kufanya kazi ya Mungu na mambo mengi. Unaona, kama unahitaji kusapoti huduma hii, na Mungu amekupa ndani yako ile huduma ya masaidiano, unaona, huduma ya masaidiano, na unaona kwamba huyu Pastor Mfinanga acha nimwezeshe kwenye eneo hili ili sasa afanye kazi ya Mungu, kwa sababu maono yangu kama nilivyosema, nina maono ya kuhubiri maelfu ya watu na mamilioni ya watu duniani, lakini nitaendaje pasipo kupelekwa? Lazima watokee watu ambao wataipeleka injili hii ili watu wengi sana wasikie injili na wafunguliwe. Ikiwa wewe umebarikiwa ndugu yangu na masomo haya anayokufundisha, basi mimi ni mwalimu ambaye ninafundisha masomo mengi sana na watu wengi watafunguka. Sasa nataka nitoe namba yangu ya simu, ikiwa umepona au umeokoka au unataka kuwasiliana na mimi, labda unahitaji maombi mbalimbali au ushauri mbalimbali, namba yangu ni hii. Ikiwa uko nje ya Tanzania, basi unaanza na alama ya kujumlisha 255 766 25 99 83. Narudia tena, unaanza na alama ya kujumlisha 255 766 25 99 83. Lakini pia nitoe tangazo moja, ni kwamba kila siku ya Mungu huwa ninafundisha neno la Mungu kwa njia ya sauti. Natumia WhatsApp kufundisha watu, lakini pia natumia Telegram channel. Kwa hiyo kama una namba yako ina WhatsApp na ina Telegram channel, basi niombe kwamba Pastor Mfinanga, ninaomba niunge kwenye grupu la kwako la Nuru ya Injili. Nina grupu ambalo linaitwa Nuru ya Injili, na grupu hili sasa ninawaunganisha watu wengi na ninawafundisha maelfu ya watu kila siku kupitia magrupu haya. Na pia kwenye channel yangu ya Telegram nimefundisha masomo mengi sana, ambapo ukiyasikiliza yako kwa njia ya audio, ukiyasikiliza hayo ndugu yangu utabadilika kabisa. Kuna watu wengi sana kwa mfano wanaonifuatilia ambao wako nchi za nje, wengi wananiambia Pastor Mfinanga, mara nyingi napoendesha gari naweka mahubiri ya kwako yamenibadilisha sana. Lakini pia nimeandika makala 12 kuhusiana na sadaka ya fungu la kumi. Watu wengi sana hawaufahamu ukweli juu ya fungu la kumi. Ukitoa fungu la kumi vibaya, ndugu yangu, unaingia kwenye laana ya Torati. Na watu wengi wametoa fungu la kumi na wanajikuta maisha yanakuwa magumu sana kwa sababu wanatoa kinyume na maandiko. Unaona, sasa nimeandika makala 12 kukufungua ufahamu wa kwako wewe kama Mkristo, uelewe fungu la kumi lina madhara gani kwenye maisha au lina faida gani kwenye maisha. Ukifundishwa vibaya, na naamini asilimia kubwa ya Wakristo wamefundishwa vibaya sana juu ya sadaka ya fungu la kumi. Kwa hiyo wanajikuta sasa wanasumbuliwa na laana ya Torati kwa sababu wanatoa fungu la kumi vibaya. Sasa ukitaka hizo makala huwa nazitoa bure kabisa kwa mtu yoyote. Lakini pia nimeandika makala 29 kuhusiana na somo la Roho Mtakatifu. Kama unataka kumfahamu huyu Roho Mtakatifu kwa mapana na marefu, nitakutumia hizo makala. Kwa hiyo huwa ninatuma makala 41 kwa mtu yoyote anayezihitaji. Na makala hizo siziuzi, ni zawadi yangu kwako. Ninakupa zawadi ya bure kabisa. Ukizisoma hizo makala zile 29 na hizi makala 12, huwezi ukabaki jinsi ulivyo. Wengi ambao ni watumishi wa Mungu ni wahubiri, na wengine ni watumishi tu wa Mungu kanisani, Wakristo mbalimbali. Wengi nimepata shuhuda nyingi sana, wanaposoma zile makala maisha yao yanabadilika kabisa, na zitakufungua kutoka kwenye kifungo kibaya cha madhehebu na dini. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu sehemu yoyote. Ukitaka kuwasiliana na mimi fanya hivyo, na Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu pia Davista, ubarikiwe sana kwa huduma ya kwako. Amen.